Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Pendekezo limetolewa la jukumu la kupeana basari kuondolewa kwa wanasiasa na kuipa serikali ama iwekwe katika hazina ya elimu. Haya ni kwa mujibu wa baadhi ya maseneta wanaosema hatua hiyo itatoa nafasi kwa kila mwanafunzi kupata elimu, wakidai kuwa kwa muda mrefu sasa utoaji wa basari kwa wanafunzi umetumika kisiasa, ambapo wanafunzi wengi wamenyimwa nafasi. Mwanahabari wetu Felix Wanjala anatufungulia dira kwa taarifa hii.
Jukumu la utoaji basari kwa wanafunzi limetakiwa kutolewa kwa wanasiasa na badala yake kuwekwa mikononi mwa serikali ili kuboresha elimu nchini. Haya ni kwa mujibu wa seneta maalum Raphael Chimera ambaye amependekeza fedha zote za basari zikusanywe kwenye kapu moja ili ziweze kutolewa kupitia hazina moja ya Wizara ya Elimu.
Ikiwa tutaweza kuzungumza na kubaliana kama viongozi, tuweke mfumo ambao fedha zote hizi, ile fedha ya women rep, fedha ya mbunge, fedha ya gavana ambayo inakwenda mpaka kwa MCA iwekwe pamoja. Hii fedha iende moja kwa moja kwa shule zetu, shule zetu ziweze kupata ufadhili moja kwa moja, ndio wanafunzi wetu wote waweze kupata msaada wa kwenda shuleni.
Chimera ametoa wito kwa viongozi hasa maseneta kujitolea kuhakikisha wanatoa msaada wao kwa wanafunzi wenye matatizo ya karo ili kuwezesha kupata elimu nchini.
Mimi mwenyewe nikiwa seneta mteule bado ninafuatwa na wazazi wengi kutoka kaunti yangu na hata kaunti mbalimbali zingine wakiitisha msaada wa karo za shule, na sina hundi, sina CDF, sina NGAAF, sina lolote, lakini kwa sababu ya uongozi inanibidi nisaidie, na nimesaidia wengi. Hata hapa niko na stakabadhi ambazo zimeonyesha kwamba ile support nimepeana kwa wanafunzi, nimepeana cheki nyingi shule ya Matuga.
Seneta huyo maalum anadai viongozi wengi hutoa basari kwa kubagua baadhi ya wanafunzi kwa misingi mbalimbali, hivyo kulemaza azma yao kupata elimu bora ikilinganishwa na wengine.
Elimu iwe bure, kwa sababu utapata kwamba ndio yule kijana apate ile basari, aidha anahusiana na mbunge ama women rep ama yule ward administrator kama ni mfumo wa county, ama amepiga mzazi wake amefanya siasa kwa yule kiongozi, na sio sawa. Wanafunzi wengi hawasaidiki. Vile vile ile fedha inapeanwa, kile kiwango ni kidogo mno sana.
Awali baadhi ya viongozi wanafunzi kutoka chuo kikuu cha Kibabii kinachopatikana katika kaunti ya Bungoma waliwashtumu baadhi ya viongozi mbalimbali kwa madai ya kutoa mgao huo wa basari kwa nia ya kunufaika kisiasa.
In front of cameras, watapigiwa makofi, watawekwa social media yenyewe tunafanya kazi, but at the end of the day wenye wamefaidika ni watu 10. The 1000, the 990 students hawajafaidika, but they will be promised pesa itatoka, hawatapata. Mimi naweza sema ukweli, since nianze kuapply loans, kuapply bursaries, nilipata tu moja inaitwa Elimu Bursary ya Governor Natembeya from Trans Nzoia.
Data si halali zafaa zikuwe zinawezesha ama kuhakikisha kuwa kila mwanafunzi ambaye anahitaji haki yake yafaa apewe. Hilo Bwana Robert, sisi kama viongozi vile vile tunakataa.
Leaders representing us in all capacities in the government, don't represent yourself.
Pendekezo hilo likikubalika na wadau husika, huenda baadhi ya wanasiasa miongoni mwao wabunge, magavana, wawakilishi wa kike katika kaunti mbalimbali na wawakilishi wa wadi watakosa jukumu hilo la kutoa basari kwa wanafunzi wenye matatizo ya karo. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.